Anko Nzala. Ili jina likija tu kwenye akili yako unatamani kufahamu vitu vingi sana. Nikasema leo sio mbaya nimuite, na huyu ni ndugu yangu. Interview ya kwanza ambayo mimi nafanya kwenye radio na ikaenda viral, ndio maana ukaniamini, nilipiga na Mnyamwezi anaitwa Anko Zala na tunaye hapa. Mambo vipi?
Kama kawa.
Hongera bana.
Asante sana.
Kutoka Njombe, Iringa mpaka kuja hapa tauni sasa hivi ni kama muda gani hivi?
Iringa. Sasa na miaka 3 hivi. Da nadhani 3 hivi da. Nijapokuwa waga nakuja naondoka naenda Iringa nakuja, lakini miaka 3 da.
Miaka 3. Hivi Anko Zala, miaka 3 ambayo umekaa Dar es Salaam, ni kitu gani ambacho da umeisoma, umeijua da kivipi kwa hiyo miaka 3? Unahesabu miaka 1, 2, 3.
Yaani minne fulani mitano kasoro, sio mitatu. Minne fulani mitano kasoro.
Mitano kasoro. Umejifunza kitu gani? Elezee da kwa hiyo miaka 4 uliyokaa. La kwanza da ikoje?
Da nzuri, ina namna ambavyo kwa msanii inakupa vitu vingi sana. Ukihitaji kufanya kazi na fulani unaweza ukafanya namna ukampata kazi na fulani, tofauti na ukiwa mkoani. Sasa mkoani kwangu Iringa kupata wasanii wa kufanya naye kazi ni adimu sana.
Ni adimu sana.
Ehe, kwa da kwa hivyo kwa upande huo kwangu imenisaidia sana.
Watanzania wanataka wajue ilikuwaje wewe mpaka ukaiona ukawa mchekeshaji, yani ukawa maarufu Dar es Salaam. Safari yako ilikuwaje kutoka Iringa kuja Dar es Salaam, na ulivyokuja hapa ulipitia changamoto gani? Kwa ufupi tu, ufupisha fupisha kidogo wajue, kwa sababu wanajua tu Anko Zala huyo hapa, hawakujui historia yako.
Nani safari yangu ilikuwa hivyo hivyo, kwa namna ambavyo najua naenda sehemu ambako sijaifika, natakiwa niende nikafanye kitu ambacho na ndoto nacho. Kwa hiyo ni safari ambayo ilikuwa ina hofu, kujipa moyo kwamba napoenda lazima nifanikiwe, na alhamdulillah Mungu ndo mpangaji. Kidogo tofauti na zamani nimefanikiwa.
Ulikuwa unauza duka kule Iringa na ulikuwa unajishuti, tumeona pale watu walikuwa wanasema mimi niko nini, yani ulikuwa mpole mpole zamani nini. Ni miaka mingapi ile ilikuwa hapo ambapo unauza duka?
Nilikuwa kuuza duka kuishuti mtandaoni ilikuwa 2021, 22, kwa hiyo ni muda kidogo.
Yeah, tuanze maisha sasa hapa, tumeshajua historia kidogo. Oya, we ni mtu ambaye unaficha sana mahusiano yako unajua. Yaani mimi najiuliza kiukweli, wewe kwenye sherehe ulikuwa kipaumbele unamshikia, kuna ile vile vile vimaua nini na nini, ulikuwa ni best friend, si ndio hivyo?
Yeah.
Yaani msimamizi wa ile ensamu wa dunia.
Yeah.
Tuje kwenye masuala matatu. Kwa nini upendi kuweka mahusiano yako live hewani? Tukajua Anko Zala anatoka na mtu fulani, kwamba wewe inakuwaje, au wewe una mpenzi, au Anko Zala wewe una shida?
Mpenzi nao, muda hujafika tu. Muda ukifika nitampost. Asijali.
Utampost. Yukoje? Hebu tuelekeze mpenzi wako yukoje, mrefu, mfupi, ana umbo, mweusi, vitu vyako ni vitu gani? Usinifiche bana. Vitu vyako jamani, hivi ndio vitu vya Anko Zala, mtu ambaye anamvutia na kuwa naye. Ehe.
Ni mzuri, ni mzuri, ana akili.
Ana akili, yani kwenye umbo sasa. Wewe si unapendaga ile mitandam.
Wa kawaida, sio kwa namna yangu mimi wa kawaida, yani kwa mambo hayo sio sana ni sana. Kawaida.
Wewe unapenda mwanamke aweje yani? Anko Zala ni demu ambaye atakuvutia akipita hivi unasema eish, hii mashine yangu.
Kwa kupita si muonekano kawaida, kupita muonekano sura, lakini kwa demu nampenda mimi lakini
Sura. Yani tuanze kwanza kwenye wa kupita, yani ile awe na nini? Yani
akupita ni kidogo mashallah kidogo akupita ni nasema yes.
awe na shape nini?
Anaweza akapita demu nikamsifia yuko vizuri, lakini kwa naye mimi mpaka nimwangalie kidogo.
Aweje sasa, hebu muoneshe aweje. Awe kama Poch Queen yule.
Wewe mjinga wewe, nadhani no, asiboe sana, ni kawaida tu kidogo, yani shape, yani nikimuona, yani kwa namna ambavyo nikimuona ni naweza kusema dem mzuri, najua dem mzuri, mimi naona dem mzuri, lakini kwa namna ambavyo mimi bado sijampitisha kwamba kwa namna ambavyo vigezo vyangu mimi vinavihitaji.
Aweje? Awe na shape.
Kwa hiyo naweza kumuona kama dem yule peace. Kwa namna sura, shape, naweza kusema kweli dem mzuri, lakini kwa namna ambavyo mimi dem namhitaji kwa
Kwa mtu maarufu kwa Tanzania fanane fanane kama nani hivi, ndio vitu ambavyo achana na kuishi naye, vinapita vinakustua kidogo. Mama yangu, wewe unazama kwenye peji za kina nani?
Acha oe,
Yaani hii ni story mimi na wewe tunakufahamu Anko Zala. Unajua watu wengi hawakujui. Leo nataka wakujui.
acha ujinga.
Unazama kwenye peji za kina nani kwa mfano?
Wewe unataka nikosanishe na mchumba wangu. Asija akasema nikaenda kumsifia uongo, umempita, kumbe hajampita.
Yani hapa si interview.
Kwa hiyo
Subiri nikuulize swali.
Kajala.
Kajando.
Irene Uwoya, yani vitu kama vile vikipita ustuki.
Unajua mimi nawaheshimu sana watu wanaoambia. Naheshimu kinoma. Kwa hiyo sioneshe mfano.
Au ustuki. Ah, sasa kwani Zala upendi?
Sioneshe mfano.
Unafahamu kwa mfano Divoice yuko na Lulu Diva hivi, umri umeenda, mshangazi. Haujaifikiria kuwa na mshangazi fulani hivi?
No, mshangazi nyie mnaona nyie. Leo labda yeye kwake anamuona mtoto mdogo anaenda naye. Kwa hiyo kila mtu ana muonekano na muono wao na upendo wao.
Ah, yani
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mshangazi. Simuoni kama mshangazi.
wewe unaangalia upendo.
Lulu Diva mzuri, ametulia, ni mwanamke ambaye watu wengi ambao wanapenda wanawake wazuri, lazima kila mtu awe na wish, mtoto mzuri. Kwa hiyo hamna, sioni kama kuna mshangazi pale.
Kwani shemeji ni mtu wa mitandao?
Sio sana.
Ila anakuangalia angalia.
Sana sana.
Mara mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Kwa naye.
Yani kuonana naye, kupiga story, kuwa naye karibu, kwa sababu uko busy na kazi na wewe.
Nadhani juzi, si jana, juzi kitu ni juzi. Sio yaani ni kuwasiliana, tukutana tuwasiliana juzi.
Mlikutana naye wapi?
Juzi.
Mnawasiliana tu ile.
Tuwasiliana juzi, kwa nimwambia jana nilikuwa na shoot leo na leo interview.
Ah, Anko Zala, hebu tuweke sawa.
Kwa hiyo nikishamwambia, sikia, nikishamwambia kuna shoot, kuna interview, kwa hiyo baada ya muda huo tutawasiliana mpaka nimalize vitu ndo tunawasiliana.
Yaani wewe unawasiliana naye tu.
Kwa hapa nikirudi ndo mimi nitamtafuta au vipi? Lakini kukutana si mambo ya kawaida, naweza nikawa nimekutana naye muda, lakini
Kwako anakujaga nini kwako?
kawaida mara nyingi.
Mara nyingi sana.
Kawaida.
Anapika, anafua.
Kawaida sasa si vitu ambavyo nani mpenzi wako akiamua anafanya.
Ana umri gani?
Sasa hapo umri kaka, ninavyomtambulisha nitamtambulisha umri wake. Umri lakini sio mkubwa kwangu.
Yeah. Nasikia ndoa inayofuata sasa hivi kutoka Ensam wa Dunia inafuata ndoa ya Anko Zala na huyo mpenzi wake, si ndio hivyo?
Haifuati, labda anafuata watu wengine afu mimi nitafuata. Mimi bado kuna mambo yangu bado sijaweka sawa.
Bado bado. Hebu
Ndoa sio kukurupuka tu, ndoa inabidi utulie ufikirie.
Kwa hiyo Ensam wa Dunia amekurupuka.
No, sasa mwenyewe naye amepanga mambo yake sawa, ameweka sawa, nani. Lakini mimi kwa upande wangu nikioa sasa hivi nitakuwa na kukurupuka, nitakuwa miemko. Kwa hiyo nasubiri kwanza.
Kwa nini mke wa Ensam wa Dunia hakupendi kweli kweli, hataki hata kukusikia?
Hapana, ananikubali shemeji yangu.
Tukio la mwisho siona lililotokea. Alikunyali, alikupandisha, alikushusha, alikupandisha, alikushusha, akakufyonya.
Hapana.
Ilikuwaje ile?
Hapana, aku shout out kwamba anipendi, lakini I shout, unajua shemeji mnapenda sana kwa mzee, kwa hiyo yani ni mapozi, ni swaga. Ni mapozi, ni swaga. Yaani niambia shemeji tulia, yaani ananiambia kwa nani shemeji tulia. Shemeji punguza wenge.
Wewe ulikuwa na wenge siku hiyo.
Nilikuwa na wenge sana.
Yeah. Haya, tuelekee kwenye kitu kizuri sana. Tuje kwenye tasnia yako. Vishawishi ni vingi sana. Unatoka unaonyesha DM yako hapa kidogo. Jamani, naiangalia DM ya Anko Zala. DM yake wanamfollow ya twende kwenye request wa kike, naona hapa kwenye request, hapa kwenye request hapa tap.
Request ni wapi? Wapi?
Naona watu nani hadi naona India hiyo hapo, India, Kenya, Uganda, Tanzania na watu wengine, na hadi hiyo hapo Iraki, Irani naona hapa nini watu wengi sana, Nigeria sana nini na nini.
Wa kawaida Ilani.
Haya, hapa kawaida.
Ni kawaida.
Turudi kwenye message hapa kawaida tuone, siwaambii ni nani, lakini naangalia Anko Zala Simba ye wewe maarufu bana.
Ni kawaida, watu wa kawaida sana. Huwezi kutana na mdogo
Hizi request watu maarufu kama wakiwa na kucheki, mnazungumza nao nini?
Mambo mengi, masababu ya kazi
Kazi na vitu vingine.
kazi. Ya sasa kazi sana.
Anao watoto wa kike wengi hao mbona kuja kuja kwako Anko Zala unioe na kupenda Anko Zala nini na nini, hamna hata mmoja.
Umeiona mbona hiyo hiyo?
Ah, we Anko Zala mimi naona mpenzi ulifuta?
Mbona nilifuta? Umeiona lini? Mbona nilifuta?
Ulifuta? Kwa nini ulifuta?
Hamna, nafutage hizo.
Kwa nini?
Sasa bahati mbaya ndugu yangu akasema, bahati mbaya atumie simu hata akapiga tu simu. Maana mimi kwa lazima mtu simu ananiambia labda apige au afanye nini, atumie kupiga, lakini sio aangalie.
Anko Zala, hebu nimalize kuangalia kitu kimoja hapo. Nenda kwenye Facebook hapo.
Facebook.
Nenda kwenye Facebook hapo. Yaani nenda hapa. Kitu kimoja tu kidogo ambayo ina zaidi watu wangapi Facebook yako?
Facebook.
Nataka nione. Hii hapa, hii.
Hii na followers milioni ngapi? Alafu hii hapa.
Hii hapa nataka nione tu kitu kimoja hapo tu basi.
Angalia nini?
Ah, siangalie, siwezi.
Angalia nini?
Ah,
Toka angalia nini?
sioni, siongee. Mimi nataka niangalie.
Toka.
Followers uliokuwa nao wangapi?
Moja na followers milioni ile milioni 4 umeona hii milioni 4 na laki 2.
Milioni 4, milioni 4. Ah, sasa kuna sehemu pale kabonyeze hivi. Hapo kwenye nani?
Toka angalia nini? Hawa ndio angalia DM ya Waarabu.
Ah, huko siwezi.
Wana DM za Waarabu.
Kwa Waarabu wanakudm sana. We, usiniambie.
No,
Wanataka nini Waarabu? Uende huko
no, sema nani?
Watu ambao tunawasiliana, tunaappreciateana. Nakubali na translate pale wanakubali na wajibu na mimi Kiswahili kwenda kwa Kiarabu na wakubali.
Waarabu.
Wengi tunawasiliana.
Alafu wewe dini gani? Dini gani?
Mimi Muislamu.
Muislamu. Ambapo ndoa unaweza kuoa watu wangapi?
Ah, wengi sita ngapi.
1, 2, 6.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikaoa ambapo moyo wangu utahitaji kwamba sasa nitulie, nitatulia.
Lakini maximum unataka kutulia na wake kama ngapi? 6. Yaani 6, yani moyo wako utatulia.
Moyo wangu ukikubali,
Moyo wako unatulia na watu wangapi? Hebu weka idadi.
moyo wangu ukinikimbiza kwenye sita mimi naenda.
Ah, fresh kabisa.
Kwa hiyo moyo wangu tu, moyo wangu tu.
Unawaweza?
Hmm?
Au sita wote utawaweza?
Jamani, kwani siku moja sisi tofauti jamani.
Nini kata wote wote?
Siku tofauti tofauti.
Unawaweza? Unajua?
Ndio kwambia no, siku tofauti tofauti.
Oh, Ankozala mambo haya hayawezi, Ankozala vitu hivi havijui. Hebu waambie watu wanaosema mambo yale utaweza. Binti yani yuko koli koli, unaweza hivyo vitu wewe?
Ah, hayo ni mambo ya mimi na mchumba wangu, mimi na nani. Kwa hiyo achana majaji, majaji sio kazi yao kuongea, huwezi kumnyima mtu mdomo.
Ah, sasa tusimulie. Lakini wewe au sita wote unaweza, Sita unaweza.
Hmm? Sasa jamani, nikioa sasa nimeoa maana yake naweza, maana yake nikioa maana yake ni
Oh, Ankozala mtoto, oh, Ankozala vile vitu hawezi. Oh, hebu wajibu leo wanawake, waambie wewe usisubutu, waambie ukweli kwamba akikanyaga umoto wewe mpaka
jana ni umeanza kunichanganya. No, unasikia?
Hebu wajibu hili swali
No, unajua mambo hayo ni ambavyo mnaongea mahusiano na mtu, si umeelewa? Sasa hii ambavyo mtu akutathmini.
Au wapige onyo, waambie wana wakujaribu.
No, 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 no. Mimi sio majaribio. Mimi sio mtihani.
Ila
Ila mimi mpenzi wangu natumai tunafurahi, tuna enjoy kwa natumai watu wengine sio lazima kuvijua vitu vya nani private sana.
maisha. Lakini we inatosha kwamba mambo yapo, kila kitu iko poa. Sita unaumudu.
Na
Twende kwenye na
mtawa ishara.
lini?
Utauliza swali lingine, itawa ishara.
Mimi Ankozala interview naijibu vizuri mpaka na nani. Ankozala bana, mimi nauliza hili swali liweke vizuri. Tunaona saizi una pesa, una matajiri wanakujua, unaishi nyumba kali Goba kule, una kampuni, ushana una vitu vingi. Mungu bado tu kitu kimoja. Vipi mipango ya kujenga, kuwa na maisha yako, nini nyumbani, vitu kama hivyo, yani mipango yako ipi sasa hivi au private?
Natamani lakini muda utaongea, natamani.
Goba au Mbezi Beach huko?
Sehemu yoyote mimi kujenga sehemu yoyote hata ikiwa Bagamoyo, mradi tu moyo wangu umeridhika, wangu imelazimisha nikapange huko, nikajenge huko, nitaenda kujenga. Mungu tu ngoja apange.
Safari yako Nigeria nani aligharamia?
Mimi mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe? Nauli kutoka hapa mpaka Nigeria shilingi ngapi?
Nigeria ni nadhani ni milioni 1 na kama 200,000, laki ngapi?
Kwenda kurudi
Kwenda kurudi kama milioni 3 hivi.
milioni 3 hivi. Ambayo ulitoka mfukoni kwako mwenyewe ukaenda. Na ulipaka mwaliko wa nani?
Za foto pia nini. Kwa hiyo ni
Ah, wewe usidanganye na wewe bana. Sisi watoto kwani kwa ngapi wanapiga picha? Alafu Nzala wewe cheka cheka. Unajua mwanangu usidanganye. Eti wangapi mnapiga picha mtaani upate nauli ya kwenda Nigeria na kurudi?
sasa kaka, kwani hicho ni kwamba Nigeria ni kwamba Nigeria ni kwenda Sinza kwamba umeamua. Nigeria ni mipango ya muda mrefu kwamba mwaka fulani au miezi fulani naenda Nigeria. Maana mnaweka kidogo kidogo kwa sababu ya safari hiyo.
Kwa hiyo Nzala foto ile ile.
Nilifilisika sana ile safari. Nilifilisika na ile safari ni hivyo maisha kurudi Nigeria ni ikiwa una chumba kimoja nikalia we. Nilipoteza hela nyingi. Kwa hiyo nilifilisika sana.
Ankozala, nasikia sasa hivi wewe ni mtu ambaye unapenda mademu wenye yani shape, muonekano, nyashi, nyashi, nyashi.
Yaani nyashi.
Ni kweli unapenda mademu wenye nyashi?
Nani alikwambia ambao sijatangaza?
Ah, wewe si unaonekana kwenye ulikuwa unashoot na ule dada kidogo, yani unachanganyikiwa kabisa.
Ushasema nilikuwa na shoot, kwa na vaa husika.
Hata kwenye movie yako, series yako inaitwaje?
Nyingi sana nimeshuti, kuna Dar Smart, kuna Ukweni, kuna nini. Ziko nyingi sana kwa hiyo nashindwa kujua movie gani nazungumzia.
Ukweni, tena kwenye ukweni kule.
Alhamdulillah pia kuna husika mke wangu nimweke kidogo.
Ah, pale mke wako yupo kwenye ukweni?
Asa ndo mke wangu nimeweka kama mke wangu ukweni si maisha wala mimi nimeoa. Na ukweni.
Sawa, lakini kwenye mke wako naye ana shoot naye content.
Mke wangu nani?
Yaani huyu ambaye unataka umuoe.
Hapana, sio mtu wa kushoot.
Yeah, tumalizie maswali mawili ya mwisho tu ili nikuache ukapumzike. Oya, I say.
Hawa ni wa nje sio bongo.
Ah, sawa. Kule. Yeah, Ankozala twende kwenye watu wa nje wanakupigia.
Sio bongo Facebook.
Ah, Facebook. Wanataka nini?
Sijui utaelewa nao ngoja amekata.
Amekata. Kwa hiyo wanakupigia sana. Kwa hiyo unataka uniambie una mashabiki nje sana kuliko ndani?
Wasumbufu. No, namba zinasema hivyo. Namba, lakini bongo ndo wako wengi sana sababu bongo ndo wengi, sababu wengi ndo unakutana kwenye comment.
Namba zinasema.
Bongo ndo wengi.
Sasa eti watu wanasema Mo alikuita kwenye ofisi zake, tajiri, au sio? Ukaongea naye mkapanga mipango, ukamchezesha na content, si ndio hivyo?
Na.
Sasa wewe Mo anataka kuweke kabisa kwenye familia yake akupe mwarabu mtoto. Vipi?
Mungu nitashukuru.
Umekutana nayo familia yake?
Nitashukuru eh.
Familia yake umekuonana naye?
Japokuwa mimi si babangu yule jamaa baba tamu nani sema nitafutie labda huko ambao sio ndugu yake aniletee. Mimi sasa ile ni familia yangu.
Ah, kwa hiyo familia yako utaoa pale fresh.
Kwa sasa hivi
Na bidhaa tutabadilisha nzala chunga.
Aba za chungwa aba ndio ni familia ya Mo kabisa. Yaani ile imeandikishwa labda hadi naweza nisioe asinitafutie mchumba kule. Lakini nisha andikisha pale sasa hivi za ni familia ya Mo, ni mtoto wa Mo. Tegemea kuona za Mo chungwa.
Kwa hiyo ukioa yani kwenye familia ya Mo itakuwepo sana.
Sio nikio. Kwa mfano nikaandikisha kabisa sasa hivi huyu ni mtoto halisi wa kufikia wa Mo. Mo yeye mwenyewe ameyapitisha. Hamtaona kabisa za chungwa za Mo extra yenye Mo. Mo Zara. Kwa hiyo utaona tofauti bidhaa.
Nasikia unaongea na engineer, mko naye karibu sana engineer.
Engineer ongea naye sana, sema ndio hivyo ningempigia.
Sasa engineer si yuko Yanga engineer?
Si nani?
Hebu mpigie. Si engineer yuko Yanga? Mnaongea naye nini?
Amna, ni mtu ambaye anani appreciate sana.
Mpigie hapa. Na wasemaji wale wakina Ally Kamwe, wakina nani, wote mnaongea nao. Wale wakina Ally Kamwe, wakina nani, wote mnapiga nao story.
Naongea naye sana.
Hii ndio simu alikupa tajiri.
Ya.
OG kabisa yani mwanangu, alafu imetoka mbele, au sio? Unampigia nani hapa unampigia?
Naweza niangalie kwanza.
Engineer. Ah, na huo mnawasiliana, mnaongea nini na engineer? Na engineer mnaongea naye nini?
Mambo mengi kuhusu kawaida tu ya kimaisha.
Akiweka bilioni pale kama 3 hivi akasema njoo uhamie Yanga, vipi?
Kufanya nini sasa?
Bilioni 3 yani wewe uwe Yanga.
Yaani
Uachane na Simba, anko Simba
niende mi Yanga? Hapana, nitawadanganya sana.
Kwa nini utawadanganya?
Sio Yanga afu nawadanganya, ndasema mi Yanga. Watu wanajua kabisa mi Simba.
Ah, nani alianza kumtafuta mwenyewe kati ya wewe na engineer? Nani alianza kumtafuta?
Tulikutana kwenye nani? Kwenye event.
Ah, event ya nini?
Tulikutana na event ya nini Cheka Tu.
Ah.
Akani appreciate sana.
Hivi unaokotaga kwa matajiri au wanaku appreciate tu?
Waga alinipatiaga nadhani hela nyingi tu, yani sijui laki ngapi nipaga tulivyokutana na event.
Shilingi ngapi? Kama Mo na Elis nani alikupa hela nyingi sana?
Sasa Mo amenipa ambassador kabisa.
Huyo hapa namuona. Amekuwa ambassador. Anampigia engineer nani?
Kitambo. Engineer sasa hivi wamuita mtu
Anampigia.
wa nini wa FIFA. Inaonekana hayupo online, hayupo Bongo kwa sasa. Sasa yupo Bongo.
Oya,
Angekuwa online ni mtu ambaye na appreciate.
hivyo mimi nataka tucheze planki kidogo, uko tayari?
Sawa.
Yaani nimpigie mtoto hapa, alafu nione ujitambulishe kama ni Anko Zala, alafu uruke naye tuone huyu mtoto inakuwaje, au unasemaje?
Na. Sawa. Sawa, nitashukuru. Nitashukuru.
Iko vizuri eh? Yeah, uko poa?
Niko poa.
Haya sawa. Uko
Sio demu wako.
sio demu wangu
Mimi sinaga utani wa mambo ya mapenzi, ya mahusiano.
unago tani?
Sinaga utani kuna mambo ya kutongoza.
Na unajitambulisha kabisa.
Lakini sio demu wako.
Haya sawa. Mimi napiga hapo, unajitambulisha kabisa nini na unaruka naye. Tuone bana kama Anko Zala kidogo na nakupa chuma. Chuma hichi hapa. Tuone kama Anko Zala kidogo yaliyomo yamo na anaweka loudspeaker hapa, chuma kinapokea.
Sio mchumba, sio mchumba.
Ah, sio mchumba wangu, naenda kupeje mchumba wangu eti. Huyo hapa amepokea. Bana ni yeah. Huyo hapa amepokea. Tuone safi bana. Hebu washa kamera hapo bana, kuna issue tu, tupige story kidogo nione kama kuna mtu anajua yuko vizuri kwenye swala la ku subiri.
Hello. Poa.
Ah, jamani hii subiri, nimempigia mwanamke hapa tuone Anko Zala anajua.
We.
Nimekata hapa. Yeah, twende twende.
Ndio tu Hello.
Ongea.
Mambo.
Nakusikia. Poa.
Mzima wewe?
Mzima, niambie.
Poa, Tajiwidi amesema nakupigia tu unanipendaga.
Eh, we nakupenda wewe.
Anakupenda pia.
Yaani.
Imeisha. Isha chukua.
Yaani niwaambie kitu kimoja hapa. Ila Anko Zala. Kwa vipi lakini chuma iko vizuri?
Kweli uko vizuri.
Hapo Kunihamishia namba tu.
Hapo umetumia umaarufu.
Ah, wewe umesema ni mtoke namna yote ile, mradi tu mchumba kubali.
Sasa umetumia umaarufu.
Jamani, mimi nakosa gani jamani?
Eti tajiri amesema unanipenda amekata nini?
Hata jamani nipenda kupendaga kweli. Mimi nakupenda pia. Tayari jamani. Au nianze kusema oh, sijui nikinywa maji amna, hizo zimeisha. Kama nampenda mtu anapenda, kama aseme hapana kudanganya, mimi ndo naanza swaga zangu.
Sasa kwa vitu ambavyo vichezei ni mapenzi, yani uchezei kabisa.
Tunaona mahusiano, hebu utanipa namba hiyo.
Haya napo ya la mwisho tuondoke hapa tumalizie. Kwa hiyo kwenye mahusiano ni Messi wa mahusiano. Kwa hiyo ni nani tena anashika simu yako kwa karibu? Ni mtu nani? Engineer kidogo umesema yuko nje.
Nani?
Ulikuwa unampigia engineer hapa.
Nani ambaye anashika simu zangu?
Ambaye kwa karibu wengi sana.
Wengi sana, nikubali wengi sana.
Yeah. Na kati ya Mama Chanja na Asma
Kwamba
ikatokea yani pale nani, yani nani rafiki yako sana?
Mama Chanja na Asma. Wote wawili wote ni washikaji zangu.
Nani anapigia simu kwa haraka?
Mama Chanja.
Mama Chanja.
Asma alishawaga.
Ah, shao kwa nini?
Sijui anakupata mtongozo.
Kwa nini umpende Asma? Umpende Asma?
Simpendi kivipi?
Yaani kwamba akitokea ikatokea akikubless pale vipi?
Na nani ni mtu ambaye namheshimu sana.
Ah, ni mtu anaheshimu.
Lakini akinikuta kwenye mudi ambapo hisia zanipelekesha sawa.
Yeah, lakini wewe ni mchekeshaji gani wa Bongo ambaye unampenda hapa wa kike ambaye anakuvutia?
Ambaye ananivutia?
Sana, nani unamwona?
Wa kike. Mchekeshaji?
Ambaye mnaweza mkakaa sahani moja. Katika wale sita naye akawepo.
Nitajie wachekeshaji wa kike, mimi nikwambia huyu namtaka.
Mama Chanja.
Mama Chanja anamheshimu.
Asma.
Simheshimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate tu, lakini sio kumheshimu kama amona ameshaniambia. Mama Chanja.
Eti habari tajiri.
Ah, Mama Chanja minada itakuwa mama.
Na nitakufa kweli.
Ah, minada itakuwa na kuona unaama tu nani.
Naama mkoa tu.
Wewe so wa kwenda kufungulia mnada wako kwenye sherehe ya watu Mama Chanja. Wewe kwenda kufungulia mnada wako kwenye sherehe ya watu.
Aka.
Hadi nasikia kuna sherehe inaendelea huko unauza makabati.
Mkopo hela.
Sherehe gani? Mimi hata sijui.
Sasa Mama Chanja mimi umeshapiga mizinga huko, basi nikope hata nani hapo. Nani hapo?
Nini?
Nani hapo? Nani hapo?
Unajua mzee, nipo kazini nimesimamisha watu kwenye foleni.
Ah, basi poa, basi utanitumia nitakopa baadaye.
Ah.
Ah, poa. Ana kabaya Machanja.
Oya, makofi kwa Mama Chanja, Mama Chanja.
Ana kabaya.
Kweli huyo mnaheshimiana.
Anani appreciate maana nimempigia barua kunipigia.
Safi kabisa, na yuko kwenye kazi anakupigia. Na mbona unaishi na watu vizuri hivyo?
Nakubali. Eh? Hamna. Ni zoe tu ananiheshimu. Zoe tu ananiheshimu.
Ah, hongera bana, na nimependa. Amekutumia hela pia.
Mjinga kweli.
Katuma hela. Wow.
Amenionyesha nini
Na hiyo ndio upendo. Mama Chanja umetisha kokote ulipo.
Amekwambia nimebanana.
Kweli na tumeona hapa. Safi, Mama Chanja ametisha. Naona mjibuje? Usijali.
Yali anti.
Anti, anaitwa anti.
Na mimi kila mtu yote namheshimu, namwitaga anti.
Yeah. Okay, la mwisho ambalo tunamalizia leo, kwa wale wote ambao tupo, nawaambieje mashabiki zako ambao walikuwa nakufuatilia hapa?
Nakubali sana na naheshimu na appreciate, waende kunisupport. Mimi nafanya juu chini niwaletee kitu kizuri wafurahi. Kwa hiyo kila jitihada wazo wanafanya ni kwa ajili yao. Kwa hiyo wategemea mazuri.
Hujawagawa mashabiki kwamba mashabiki wa Simba wakaenda Yanga? Haujaga?
No, mimi mashabiki wote wananikubali. Sasa pia Yanga wananikubali kwa sababu mimi ni sio mtu, utani wangu sio utani wangu wa kutukana, sio utani wangu wa kukashifu, yani kejeli. Utani wangu ni wa kawaida kabisa utani. Mtu anaye mind mwenyewe ajitathmini kidogo, yeye kwa nini na mind za amenitania, amenitukana, mfanyaje? Mimi utani wangu ni wa kawaida. Ni wa kawaida ambao unaweza kwa kila, lakini sio kunimbaka kufikia kwamba kunichukia ni ngumu sana. Ukiona umenichukia jitathmini, wewe unanichukia the way tu, lakini sio kwamba kisa mimi ni kitu nilichokutania, hapana. Mashabiki wangu wana appreciate alhamdulillah, na wakubali sana. Kwa sababu wote ni watu wanashabikia mpira.
Bana umetisha. Anaitwa Anko Zala, na la mwisho bana, uoe bana, umri unaenda miaka 23 kwenda 24, uli mkubwa huo. Nasikia kuna mtangazaji unampenda penda. Hebu ongea. Nani huyo?
Mimi nampenda kila mtu bana.
Anko Zala mimi nampa hizi hapa. Bana Anko Zala, mimi napenda miondoko yako, uvaaji wako, nini na nini, utumii gharama, mistoto amehusika. Chuma, shilingi ngapi?
Natumia gharama, sasa nafikiri kwa hapa 20,000, 30,000 kunitoka. Nadhani 30,000 hapa.
Kunitoka nadhani sio gharama hiyo. Gharama hiyo.
Ah, okay.
Kama namna naweza nikafungua hata biashara mradi kidogo, kafanya biashara.
Yeah. Unaonekana unapenda sana game za kwenye michezo game.
Sana napenda sana game.
Unacheza game.
Japokuwa cameraman wangu ananichekaga, anifungaga wewe ananicheka. Sema one day nitanifundisha nitafuta.
Timu yako imefungwa juzi, itaka ichukue kombe, umelia sana. Ile timu yako Messi.
Argentina imeniuma sana, unanikumbusha nani ambaye itaanza kulia.
Yeah.
Japokuwa pia Spain ni timu yangu lakini Argentina ndo.
Moyoni. La mwisho kabisa, naona simu yako ina vitu vingi sana. Sema kuna sehemu hujanionyesha. Hii inakuasilia.
Na sitakuonyesha, sitakuonyesha.
Dashboard pale nataka nione.
Dashboard, kumbe ta dashboard.
Yeah.
Waangalie viewers au nini?
Sio message. Dashboard viewers pale wana bilioni ngapi ambao wana nani?
Viewers. Viewers zangu mimi.
Ndio nataka nione kwenye dashboard hapo. Hapo hapo. Viewers wako ni milioni 420.
Viewers wangu.
Zala una hela bana.
Si mimi video zangu video no, unajua dashboard sio hela.
Mimi siongei chochote. Mimi Mungu ananiona, mimi siongei chochote.
Hii si imeenda kwa sababu mimi video zangu nyingi nafanya za nje, sasa za mpira za nini. Kwa watu wengi wanatazama sana. Naingia kwenye account yangu kuangalia video za mpira nimeposti zipi. Kwa hiyo dashboard sio hela. Watu wasidanganye kwamba dashboard mtu mkubwa. Mtu account yake nyingine anataka anaposti video zinaenda lakini malipo yake kama madogo. Na Facebook ni malipo yao sasa hivi ni madogo kwa sababu sio sababu gani wameshusha sana malipo. Ukisikia mtu yote wa Facebook atakwambia analalamika malipo yameshuka.
Zamani ilikuwa makubwa.
Na sisi ndio tumekuja kufungulia Facebook zetu malipo ambavyo yameshuka. Tumefungulia juzi juzi tu hapa sio muda. Lakini wenzetu tunafunguliaga muda kwa ndio anajua kabisa malipo yameshuka. Kwa hiyo sisi tunakutana nao hivyo hivyo.
Kati ya pesa na mademu, umaarufu unakupa nini sana?
Pesa.
Mademu?
Madem sio mtu wa kufagilia sana. Sababu wanao kutoa kwenye
Ah, huyo mwanaume silijali wewe usifagilieje mademu?
so yani umesema kati kimoja.
Yani ndio hivyo.
Vyote nafagilia lakini kimoja si ndo kimoja mvisho.
Yani ndio ipi inakupa sana sikia bana, tunabishana.
Hela ndio kila kitu. Hela inakuletea mademu lakini mademu hawakuletei hela.
Subiri kwanza.
Unaelewa?
Kati ya yani kipi kinakupa kwa sana kati ya pesa na mademu mtandao wa kijamii?
Kati ya hivyo viwili hela ndio inakuja kwa sababu ndio unaona niona nzara kila leo nawekeza nafanya nini?
Lakini mitandao inakupa sana watu gani? Au mademu ufagilii wewe?
Inanipa gani? No, sio kama sifagili. Mademu pia kama ndio maana nakwambia kitu kimoja nichague. Hakuna mwanaume ambaye anajitambua kichwani kwambia chagua pesa na mademu atachagua mademu. Lakini chagua pesa. Pesa inaleta mademu. Sio mademu haileti pesa. Kwa hiyo kisha kwanza pesa kwanza.
Kwa sasa hivi wewe umejipata una pesa, mademu wanakuja wenyewe.
Kaka, usiniambie nimepata na pesa na mademu. Mimi kama pesa yangu ninayo lakini inanikidhi mambo yangu. Sio tena mambo ya bajeti ya mademu. Kama nilivyokuambia mademu mimi mpaka niwaoe. Nimuoe ndio unafikiria kufikiria kwamba
Auongi kabisa.
yaani mimi niletea shida muhimu, shida muhimu kiniletea nikusaidia. Mimi nimekusaidia sijakuonga. Kwa hiyo ukisema nimekuonga wewe unafikiria wewe.
Kwa hiyo uongagi kabisa.
Mimi nakusaidia.
Pesa ya mwisho kuonga ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa ya mwisho sijaionga labda kusaidia mtu.
Yaani wanawake wa mjini wanapenda uwapeleke saluni,
No, mimi hadi ukanidanganya, mimi nidanganye. Nidanganye chochote cha muhimu ambacho sijui naumwa, sijui niko mzazi wangu au ndugu yangu anaumwa.
Na mwisho kutoa pesa shilingi ngapi na mwisho kutoa?
Mimi za kusaidia mimi naweza katoa hata laki naweza katoa. Kwa kama ninayo, lakini kama ana shida hiyo ambayo labda ndugu yake anaumwa hivyo hivi na hivi au yeye hivyo, naweza kumsaidia kama ninayo.
Sasa demu anataka labda 500,000.
Lakini sema kumuonga tu sijui nikaweka wigi 500,000. Wewe, mi nani?
Wigi huwezi kununua 500,000?
Mi Diamond kama nagaaga tu hela. Unaona Mo, unajua Mo kuna hela ambayo anatoa, naona sasa ametoa kama ni moja tu ya kuwekeza sehemu.
Oya, wanawake wa mjini wanataka uwahudumie. Oya, nasikia hujui kuendesha gari, nasikia sasa hivi mipango yako kununua gari bado sana, au ndio hivyo? Kuhudumia ushindwe na gari kuvimba mjini ushindwe, ndugu yangu. Pesa zako unazipeleka wapi anko zako?
Mi sijawa mjini kuvimba kaka.
Pesa zako unazipeleka wapi?
Mi mwe kaka. Mi mwe na akili yangu ya kuhusu maisha yangu.
Sasa pesa unazipeleka wapi mjini? Uvimbi, sio mtu wa mademu, unywi pombe.
Sasa kaka. Wewe sio mtu wa mademu wewe ndio unanionaga maeneo yangu. Za foto uioni. Kwa maana nawekeza kama sehemu kama hizo. Nawekeza kazi zangu uzioni. Kazi zangu na uwekezaji mwingi na Nigeria.
Kameramani, subiri.
Mimi nakumea kazi.
Ni watu wote taratibu, kameramani nakukubali. Yaani wewe sio mtu wa mademu, sio mtu wa klabu, pombe unywi. Hela unapeleka wapi anko Zala?
Mi useme mtu wa mademu, sio mtu wa mademu. Wewe simu zangu wapogo ya kurudia tena usiniambie hivyo. Mimi simu zangu wewe haupo. Kwa hiyo pia hela zangu mi nawekeza kaka, konti zangu ukiangalia muda mwingine unaona huyu mjinga amefanya fanyaje hapa? Kuna vitu vingine ukiangalia uwekezaji unaofanya ni mkubwa kuliko hela inayoingia muda mwingine. Kwa hiyo
Nasikia Kenya uliitwa na Jimama Kenya.
Kenya. Ano, si yeye nataka mimi niseme yote kwa ajili ya sijui mama mimi nani.
Kenya suliitwa na jimama. Kenya.
Sikia kwa namna ambavyo Nzala amefikia sasa hivi, so kutafuta sijui alelewe sijui nini. Mimi kulelewa najua tu kwa sababu njaa labda hana pakula. Mimi sasa hivi kula naweza nikala. Sijui nini.
Akatokea mama akaweka bilioni 1 akamwambia Zala nataka niwe na wewe, unakataa.
Sasa bia ni bia ili ufuate nini? Sasa wewe unasema nataka bia, lazima umewekewa bia. Lakini hela yako ya kula unapata, unakula kwa wakati, unafanya nini? Sasa wewe bia unafanya tamaa hizo zingine eh?
Kenya ulienda kufanya nini? Kenya ulienda kufanya nini?
Kenya. Kenya nienda kwa ajili ya kushuti pia na kwa kutalii kama kawaida.
Ah.
Nienda hivyo tu.
Kwa hiyo mtu wa mademu umelifuta kwamba ni mtu wa mademu. Ila tu pombe unywi, klabu uendi,
Sinywi hata soda sinywagi.
Kwa hiyo maji tu.
Mi maji, juisi za kutengeneza.
Alafu watoto wazuri mademu.
Mademu, alhamdulillah, mimi Mungu amenipa moyo, napenda kwa hiyo. Napenda dada yote nampenda. Nawaheshimu pia mimi Muislamu.
Inaonekana kameramani anakujua vizuri sana maisha yako ya mademu. Yaani wewe msumbufu kweli kweli.
Ah, no, mimi maisha yangu sipendi kuwapatia kila mtu ajue.
Wanakujaga nyumbani pale pale au mnaenda apartment?
Wanakuja wapi? Wanakuja. Mbona kuniwekea mlolongo mrefu?
Anakuja nyumbani au anaenda apartment?
Apartment ya nini na nyumba kaka mimi ana
Sasa unamtoa hata Zanzibar unampeleka mtoto. Wewe anko Zala ndo maana unawapata wale wanaoeleweka wale.
Sasa mimi nimepanga. Mimi nimepanga na nyumba yangu nategemea apartment kuharibu hela huko.
Mnakaa watu wangapi kwenye nyumba yako?
Mimi nakaa mwenyewe.
Nyumba nzima ina vyumba vingapi?
Ah, kaka, kama vyumba vingapi sijui, lakini nakaa mwenyewe. Alhamdulillah, shemeji akija na nakaa naye shemeji yako.
Anakaa na kwa hiyo mwenyewe unapika, unafua, unaosha vyombo mwenyewe ndani ya nyumba au kuna mtu umemwajiri mfanyakazi?
Vyote nafanya nafanya mimi au akija shemeji yako sawa.
Yaani unapika, unafua. Sasa kwani usimuoe?
Ah, kaka mi sipiki. Mi sipiki, mimi nakupika siwezi.
Ila
Nisikutane kupika siwezi. Mimi kupika naweza kupika uji, chai, lakini kupika siwezi. Lakini shemeji yako akija anapika na nakula na nini au naagiza sawa, ndio hivyo.
bwana mimi Anko Zala nimependa kila ambacho anafanya na nimeona the way jinsi ambavyo anazungumza na mimi. Tumemalizana na yeye na hii ni big interview, lakini kitu kimoja, kwa anapika nani? Kwa mfano mimi nimekuja kutembelea, nani anapika?
Sijawahi tembelea, utakuta chakula kuhusu nani sijui nini, wewe sema tu nakuja sasa nataka wali, nataka ugali, utakuta tu umepika utakula.
Anapika.
Kwa sija kijana.
Yeah. Hii Zanzibar ye, ulikuwa Zanzibar?
Niko hii Zanzibar, nilivyoenda Zanzibar ni chukua unyama ni.
Sema Ankozala Mnyamwezi, yani una vitu fulani vya Unyamwezi kinoma, hebu kidogo akuone.
Hapana. Hapana.
Yeah, Unyamwezi sana, yani vitu fulani.
Kidogo kidogo ambavyo
Una vile vitu ambavyo mwanamke anapenda.
toka.
Six pack. Ah, njoo tuone six pack.
Toka.